Tanzania wamehimizwa kutumia zana bora na za kisasa za kilimo ili waweze kuzalisha kwa wingi ili kukidhi mahitaji ya soko la ndani na nje ya nchi. Rai hiyo imetolewa na Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Dr. Ashatu Kijaji, ambaye pamoja na mambo mengine amesifu makampuni ya zana za kisasa na pembejeo za kilimo nchini. Kipekee ameipongeza kampuni ya Agricom Africa Limited kwa kuaminiwa na kutunukiwa tuzo na serikali.
70% ya viwanda malighafi zinatoka kwenye kilimo, na tumekuwa na viwanda vingi ambavyo vinafanya kazi chini ya miezi 3 kwa sababu havina malighafi. Nini kinatakiwa kutokea? Ni uwekezaji kwenye kilimo, vijana wetu waingie kwenye kilimo biashara. Tuna ajenda 1030 kwa ajili ya kilimo, kilimo chetu kiwe biashara, ili tuweze kuzalisha malighafi za kutosha kwa ajili ya viwanda vyetu.
So the reason why we are behind this movement of sponsoring TPSF and sponsoring the private sector is that we are effectively the bridge to Kilimo Kwanza, right? And for that, we have to and we have an obligation to make sure that investors continue looking at Tanzania.
Katika sekta binafsi tunafikiria kwamba tuna nafasi kubwa na mchango mkubwa sana ambao tunachangia kwa kuweza kukuza kilimo na kuweza kusaidia jamii ambayo zaidi ya 70% ya Watanzania wote ni wakulima.